Usiopingika ndugu zangu, kwenye eneo la kilimo, mama yangu Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana. Kwanza kuongeza thamani ya mazao, lakini pili kuhakikisha uhakika wa masoko. Na naomba sana ndugu wananchi, katika hili ukweli, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mimi nakumbuka kabla ya 2000, kabla ya Mama Samia kuingia madarakani, mazao yote masoko yake yalikuwa na shida. Masoko ya mahindi ilikuwa shida, masoko ya mchele ilikuwa shida. Sasa kwenye tumbaku ndio usiseme kabisa. Wale makampuni ya kununua tumbaku walikuwa wanatengeneza utaratibu wa kuweka ukomo wa vilo vya kununua. Wanasema mwaka huu tutanunua kilo milioni 5. Wakulima wakizalisha kilo milioni 8 wananunua zile milioni 5, alafu wanasema sisi tumeishiwa pesa. Wakisema tumeishiwa pesa, wakulima wanakosa sehemu ya kwenda kupeleka ile tumbaku, wanaanza kukubaliana upya. Kama tumbaku ilikuwa inauzwa 3,000, watakubaliana na wataiuza ile tumbaku kwa shilingi 1,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wetu walinyanyasika sana kupitia huo utaratibu. Lakini Mama Samia alivyoingia madarakani, utaratibu wote amebadilisha. Makampuni ya tumbaku sasa hivi yote yananunua tumbaku kulingana na uzalishaji wa wakulima kwenye maeneo yao. Lakini kama hiyo haitoshi, kwenye eneo la pembejeo, serikali ilikuwa inatoa pembejeo kwa wakulima wa kawaida, lakini Mama Samia amekuja kufanya mabadiliko makubwa, anatoa pembejeo kwa mkulima wa aina yoyote. Ukiweza kulima eka 1,000 utapata pembejeo za ruzuku. Ukiweza kulima eka moja utapata pembejeo za ruzuku. Lakini hawa wakulima wa tumbaku walikuwa wapewi pembejeo za ruzuku. Mama Samia amefanya hayo mabadiliko, ameleta pembejeo za ruzuku na wao wananufaika na hizo pembejeo za ruzuku. Nani kama serikali ya CCM? Nani kama serikali ya CCM? Lakini kama hiyo haitoshi, serikali ya Mama Samia inataka kubadilisha mazingira kwenye kilimo. Kwanza kwa wale wakulima wanaolima kilimo cha bustani, kazi tutakayokwenda kuifanya kwa wale ambao wako maeneo ambayo yanayokwenda kulima kilimo cha bustani, kila halmashauri imetengewa visima vikubwa virefu vitano ambavyo vitachimbwa, na baada ya kuchimbwa itawekwa miundombinu ya umwagiliaji, na wale wakulima wanaolima kile kilimo cha kumwagilia cha mboga mboga, cha matunda, cha maua na kilimo kingine cha aina hiyo watawekewa miundombinu ya umwagiliaji na watafanya kazi kwa mwaka mzima kupitia hivyo visima ambavyo vitachimbwa. Kwa kuanzia, tutaanzia na visima vitano. Kwa hiyo sisi halmashauri yetu ya manispaa ya Mpanda tutapata visima vitano. Serikali ilishanunua magari, Wizara ya Kilimo wanasimamia, na tunaamini tukitupa nafasi hiyo 29 Oktoba, kazi yetu ni kwenda kumbana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, magari hayo yaje mkoa wa Katavi yachimbe hivyo visima vitano, na kwa kuchimbwa hivyo visima.